Mapema mwezi huu, wawakilishi wa kaunti mbalimbali walijipa mapumziko ya ghafla. Nia ya mapumziko hayo ikiwa ni kususia vikao vya bunge za kaunti ili kulemaza shughuli mbalimbali za kiwango hicho cha serikali kama hatua ya kulalamikia kupunguzwa kwa mishahara yao na tume ya mishahara. Kwenye ripoti ya pendekezo la tume ya mishahara, mishahara ya wawakilishi wa kaunti ilipunguzwa hadi shilingi 79,000 kutoka shilingi 350,000. Hatua ambayo imewasononesha mno wawakilishi hawa wanaotaka tume hiyo kufutilia mbali hatua hiyo.
Yeah, kwa sababu kwa sasa kama wataitwa na nchi na kuchaguliwa kwao waambiwe tafadhali tunataka mfanye kazi ya sadaka, ni mambo wataiangalia. Lakini kwa sasa yafaa wapewe mishahara inayolingamana na ile kazi wanafanya.
Hii leo maspika wa kaunti mbalimbali na manaibu wao waliandaa kongamano kujadili mwelekeo utakaofuata. Walielezea wanahabari kuwa mashauriano yamekuwa yakiendelea kati yao kwa niaba ya wawakilishi wote wa kaunti nchini na tume ya mishahara nchini kwa minajili ya kupata mwafaka, lakini kufikia wakati huu bado majadiliano hayo yalikuwa hayajazaa matunda, huku kukiwa na mgawanyiko iwapo wanastahili kumaliza mapumziko kurejelea vikao vya bunge za kaunti.
Sisi maoni yetu tunaongea na Commission ya Salaries, na tutakaposhindwa, kwa sababu kwa sasa hatujashindwa kuongea, ndio utatuuliza tutakuwa tunaamua namna gani.
Kulingana na mwenyekiti wa mkao wa maspika hawa Daktari Abdi Nuhu, mashauriano kati yao na tume ya mishahara yanalenga kuhakikisha kuwa wawakilishi wa kaunti wanapata angalau asilimia 43 ya mshahara wa magavana, namna wabunge wanavyostahili kupata asilimia hiyo hiyo ya mshahara wa rais.
Na kwamba wabunge kwa sasa wanapewa mishahara ya asilimia 43 ya mishahara ya rais. Tunasema wabunge katika kaunti kwa sababu wanafanya ile ile kazi bunge ya kitaifa inafanya katika kaunti, wapewe mishahara ambayo inalingamana na asilimia 45 na ile mishahara ya governor, kwa sababu tunachukulia ya kwamba governor ndio atakuwa analingana na president katika kaunti.
Hata hivyo, itasubiriwa kuona jinsi hali itakavyokuwa.
Thank you so much. So we will make a decision maybe the next 3 hours.
Patrick Injendi, Citizen Nipashe.